Viongozi mbalimbali wanaendelea kuilaumu serikali kwa kupunguza mgao wa pesa za ufadhili wa elimu. Kulingana nao, hatua hiyo itaathiri mno elimu hasa kwa familia za mapato ya chini. Ben Mike Wekesa anatuarifu.
Kupunguzwa kwa mgao wa fedha ya shule unazidi kuzua tumbo joto miongoni mwa viongozi na wazazi. Mbunge wa Kaiti akizungumza baada ya kupokeza basi mpya kwa shule ya vijana ya St Paul's Kemuthei, amesema mpango wa serikali kupunguza fedha zinazofadhili elimu yafaa kufutiliwa mbali na badala yake fedha zake kuongezwa ili kuwanusuru wazazi kutokana na hali ngumu ya kiuchumi.
We reduce the budget, tusiguze the capitation ya mashule, kwa sababu hapo ndio afadhali tupunguze vitu zile zingine zote, lakini hiyo capitation ya mashule tuongeze kidogo, kwa sababu tukivinya hawa wazazi, kama capitation haikuji, inamaanisha hao wanafunzi au wazazi waongeze school fees, na hao ndio wapiga kura. Nyinyi ndio mpigia president kura, nyinyi mnapigia kura, na tunataka wasizungushwe. Hatutaki wazazi wakizungushwa. Kwa hivyo hiyo capitation tunataka badala ya kupunguzwa kutoka 22 iongezwe ifike 25.
Kimilu amesema kuwa watapinga uteuzi wa wanachama wa ODM kwenye baraza la mawaziri, huku Rais William Samoei Ruto akitakiwa kuzingatia taaluma ya mtu kwenye wizara ya anayeteuliwa.
During Kibaki, everybody had money because professionals ran the government. But now we are a country like that, tumepotea kama nchi.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, ni Ben Mike Wekesa.